Yesu Kristo Nazareti. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Unatawala, unatamalaki, unatawala, unatamalaki. Inalinua jina lako, inalinua jina lako Jehova, inalinua jina lako Misigapo, inalinua jina lako Elishadai, inalinua jina lako Rafa, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kwa moto Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Hebu mshukuru Bwana, hebu mwambie Jehova asante, mwambie Yesu asante. Unatenda, unatawala, unarejesha, unawisha. Mwambie ni wewe Yesu unatawala maisha yetu, mwambie ni wewe Yesu unatawala huduma zetu, ni wewe Yesu unatawala vipawa vyetu, ni wewe Yesu usishindwe na jambo lolote, mwenye uwezo wa ajabu. Wewe ni niko ambaye niko, uliyekuwako kabla ulimwengu kuwako, utakaye kuwako milele yote, kuja kwa hukumu walio hai na walio wafu. Bwana mabwana, wewe Mwokozi uliye hai, wewe ni shujaa wa vita, inalitukuza jina lako Yesu, inalitukuza jina lako Yesu. Wewe shujaa wa msalaba, wa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, wa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pokea sifa Baba yangu mbinguni, pokea sifa Mungu mfalme uliye hai, pokea sifa Jehova Shama, wa damu ya Yesu Kristo Nazareti na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yesu huruma Baba, Yesu huruma Baba, Yesu huruma Baba. Unatosha Bwana majeshi, unatosha Mungu mtakatifu, unatosha Mungu wa haki yote, unatosha Elishadai, wa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Uliokoa maisha yetu na kuyaponya, ulirejesha afya zetu na kuzitetea, unaitawala hatua zetu Bwana. Biblia inasema Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani kama si Bwana? Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, yeye ni shujaa wa msalaba, yeye ni mfalme wa amani, yeye ni Mungu mtakatifu wa kweli, yeye ni Bwana wa vita. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu asante Baba, Yesu asante Baba, Yesu asante Baba, wa damu ya Yesu Kristo, wa damu ya Yesu Kristo. Achilia jina la Bwana, itaweza Bwana majeshi, itaweza Bwana majeshi, itaweza Bwana majeshi. Jioni leo Baba atawale, jioni leo Jehova atawale, jioni leo Mesaya atawale. Itaweza Bwana ukatawale siku leo, itaweza Bwana ukatamalaki siku leo.
Bwana nisaidie.
Katika jina la Yesu itaweza Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Inaita moto Maria pasike leo, inaita uwezo Bwana siku leo, inaita mamlaka ya Bwana siku leo, inaita utisho Bwana siku leo, inaita moto ya moto kwa jina la Yesu, inaita moto ya moto kwa jina la Yesu, inaita moto ya moto kwa jina la Yesu. Na kila kazi ya giza leo napiga iliyowekwa Maria pa, na kila kazi ya mizimu, na kila kazi ya mapepo, na kila kazi ya uchawi, na kila kazi ya uganga inateketeza, inaangamiza, inasambaratisha, inateketeza. Hebu ita moto, ita moto, ita moto, hebu ita moto, ita moto, ita moto, ita moto Maria pasike leo, ita moto Maria pasike leo. Wale mapepo, wale majini, wale mashetani, wale mizimu, ile madhabahu ikateketee leo katika jina la Yesu Kristo. Hebu ita moto, ita moto, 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 inaita moto wa Baba katika jina la Yesu, inaita moto wa Baba waweza Bwana majeshi, inaita moto wa Baba wa utisho Roho Mtakatifu, inaita moto wa Bwana waweza Bwana majeshi kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, Simba kabila la Yuda, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, yeye Simba kabila la Yuda. Inatangaza moto mahali hapa, inatangaza moto pande zote, inatangaza moto mahali hapa, inatangaza moto pande zote, inatangaza moto mahali hapa. Wale mapepo napiga, wale majini napiga, ile misukule nateketeza kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, na kwa uwezo wa Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, inatangaza moto mara saba, inatangaza moto mara saba, inatangaza moto mara saba, inatangaza moto mara saba katika jina la Yesu Kristo, inawasha moto mara saba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo inatangaza moto mara saba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, inatangaza moto mara saba katika jina la Yesu. Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali Nje falme na mamlaka na majeshi ya wabaya na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, linatangaza moto mara saba wale mapepo angani, linatangaza moto mara saba wale mapepo ardhini, linatangaza moto mara saba katika jina la Yesu, linatangaza moto leo kwa mamlaka ya Yesu, linatangaza moto leo katika jina la Yesu, linatangaza moto leo wale mapepo angani, linateketeza wale mapepo ardhini, linateketeza wale vipango wote, linateketeza, linawasha moto, linawasha moto, linawasha moto, linawasha moto. Ayaita moto leo kwa jina la Yesu, ayaita moto leo kwa jina la Yesu, ayaita moto leo kwa jina la Yesu. Na kila kazi ya mapepo ikateketezwe, na kila kazi ya mapepo ikaangamizwe. Inasambaza moto, inasambaza moto, inasambaza moto, inasambaza moto, inasambaza moto, inasambaza moto. Ayapiga kila uchawi, ayapiga kila uganga, ayapiga kila urozi, ayapiga siku ya leo, ayateketeza kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, kwa uwezo wa Bwana majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, linateketeza wote, linateketeza wote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, linaangamiza kila kazi ya giza kwa damu ya Mwana-Kondoo Yesu Kristo. Linatangaza moto, linatangaza moto katika jina la Yesu aliye hai, linatangaza moto kwa uwezo wa Bwana majeshi katika jina la Yesu aliye hai. Linasambaza moto pande zote, linasambaza moto pande zote, kila kazi ya giza, kila kazi ya kuzimu, kwa jina la Yesu, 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 ninaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, ninatangaza moto, ninatangaza moto kwa mamlaka ya Yesu, ninatangaza moto katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa utisho wa Bwana majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Siku ya leo nataka tukaombe prayer point moja. Haleluya. Tunakwenda kufuta kila siku na tarehe iliyoandaliwa mabaya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kufuta siku, tarehe, masaa yaliyokuwa yameandaliwa mabaya kwenye maisha yetu, yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya kupatwa na mabaya kwa habari ya hatima zetu. Haleluya. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Bwana, mabaya yote yaliyoandaliwa kwenye maisha yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile siku iliyoandaliwa kwa ajili ya ubaya kwenye maisha yangu ninaifuta. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaifuta ile siku iliyoandaliwa kwa ubaya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ile siku iliyoandaliwa na mapepo na majini na mashetani na wachawi na waganga juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, yeye Bwana akasema, mabaya hayatanipata, mauti haitanipata, mitego ya kishetani haitanipata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wala tauni haitakaribia katika hema yangu, wala tauni haitakaribia juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami leo ninafuta magonjwa, mateso, mauti, laana, mikosi iliyoandaliwa na watu wabaya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu.
Sasa omba, omba kwa kufuta na kuharibu. Kama Biblia inasema mabaya hayatakupata, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Tafsiri yake kuna kuwaga na mauti ambayo watu wanaandaliwa, kuna kuwa na mabaya ambayo watu wanaandaliwa, kuna kuwa kuna mateso ambayo watu wameandaliwa, lakini tuna kila sababu ya kuweza kufuta, kwa maana Biblia inasema mauti na uzima u katika uweza wa ulimi, naye upendaye ulimi atayala matunda yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukaombe kwa kuharibu na kufuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuharibu na kufuta. Kuharibu na kufuta. Tuingie katika maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Shama, Jehova Nisi, Adonai, Mungu mtakatifu wa Israeli, inafuta mabaya yote yaliyoandaliwa juu ya maisha yetu, inafuta mabaya yote yaliyoandaliwa juu ya hatima yetu, inafuta mabaya yote yaliyoandaliwa juu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kwa moto wa Bwana majeshi, inatangaza moto, inatangaza moto yale mabaya yaliyoachiliwa juu ya maisha yetu, inatangaza moto, inatangaza moto yale mabaya yaliyoachiliwa juu ya hatima yetu, inatangaza moto kwa jina la Yesu, inatangaza moto kwa jina la Yesu, inatangaza moto kwa jina la Yesu, inatangaza moto kwa jina la Yesu. Haya, ita moto, ita moto, haya, ita moto, ita moto, haya, ita moto, ita moto, ita moto kwa jina la Yesu, ita moto kwa jina la Yesu, ita moto kwa jina la Yesu. Inatangaza moto, inatangaza moto, inatangaza moto. Ile kuzimu iliyoandaa mabaya juu yetu, ile kuzimu iliyoandaa mabaya juu yetu, ile kuzimu iliyoandaa mateso juu yetu, inafuta kwa damu ya Yesu, inafuta kwa damu ya Yesu, inafuta kwa damu ya Yesu. Yale mateso walioandaa kwenye maisha yetu, yale mateso walioandaa kwenye hatima zetu, yale mateso walioandaa kwenye maisha yetu, linayafuta mateso yote, linayafuta kwa damu ya Yesu, linayafuta mateso yote, linayafuta kwa damu ya Yesu. Inaita moto wa Baba, inaita moto wa Baba, inaita moto wa Baba, inaita moto wa Baba katika jina la Yesu, inaita moto wa Baba waweza Bwana majeshi, inaita moto wa Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Haya, ita moto, haya, ita moto juu ya mabaya yote yaliyoandaliwa kwenye maisha yako. Haya, ita moto, haya, ita moto. Tengua mabaya yote yaliyoandaliwa Kwa mamlaka ya Yesu Kristo, tegua mabaya yote yaliyoandaliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto hiyo kazi ya mapepo, inawasha moto katika jina la Yesu. Walioandaa ajali, walioandaa mauti, walioandaa mikosi, walioandaa mafarakano, katika jina la Yesu inawasha moto wa Baba, inawasha moto wa Baba, inawasha moto wa Baba wa mamlaka ya Yesu, inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto katika jina la Yesu. Wa maana Bwana ni moto, yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Ita moto hapo ulipo, ita moto hapo ulipo katika jina la Yesu. Ita moto hapo ulipo, ita moto hapo ulipo. Haya moto Bwana upite, haya moto Bwana upite, haya moto Bwana upite, haya moto Bwana upite. Inatangaza moto leo kwa mamlaka ya Yesu, inatangaza moto leo katika jina la Yesu, inatangaza moto leo kwa uwezo wa Bwana mabwana, kwa uwezo wa Mfalme Yesu, kwa uwezo wa Yesu. Inateketeza kila kazi ya giza iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha yangu, inateketeza kwa mamlaka ya Yesu, inateketeza kila uchawi na uganga ulioandaliwa juu ya ndoa yangu, linaachilia moto, linaachilia moto, linaachilia moto. Haya ita moto, haya ita moto, haya ita moto, haya ita moto.
Omba, omba,
Omba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, na kwa moto wa Bwana majeshi, kwa utiisho wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza moto leo pande zote, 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 kwa mamlaka ya Yesu Nazareti, ninatangaza moto leo pande zote katika jina la Yesu. Ninatangaza moto leo pande zote, kwa uwezo wa Bwana majeshi, ninatangaza moto leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza moto leo kwa jina la Yesu, ninatangaza moto leo kwa jina la Yesu, ninatangaza moto pande zote, ninatangaza moto pande zote kwa mamlaka ya Mfalme Yesu Kristo, ninatangaza moto pande zote katika jina la Yesu Kristo. Inafuta kila kazi ya giza iliyoandaliwa juu ya maisha yetu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, na kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunakwenda kuomba prayer point nyingine. Sema kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta kila antena za kichawi, ninafuta kila antena za kichawi, darubini za kichawi.
Kuna watu wanaweza kusema kuna antena, kuna darubini. Nataka nikwambie hivi, mchawi ili aweze kukamata wewe na kuyajua maisha yako, lazima awe na kitendea kazi. Popote alipo, akiwa kwenye biashara anakuangalia. Ukienda kwa mganga kienyeji unakuta na kakioo. Kale kakioo kana kazi, kanamsaidia mteja wake. Akienda akisema bwana namtaka Ana Rafael Kihupi nimuone, Anaandika pale Ana Rafaeli Kihupi. Ndio huyu. Ndio huyu. Anaonekana kwenye kioo. Kishaonekana kwenye kioo, yule mteja anamwambia hivi, mfanye kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajiona huko Kivule huko salama, lakini kuna mtu kaenda Tanga, kaenda Sumbawanga, ameenda kuyachezea maisha yako. Kule kinachokwenda ni nafsi yako. Haleluya. Mzima mzima unaonekana. Na anaweza akafanya vyovyote maisha yako anavyotaka. Yaani ile siku mipango yako uliyoipanga na kuiandaa kwenye maisha yako, siku hiyo anakuwa anaiangalia. Anapanda gari, anashuka hapa, anaingia ofisini, anawasiliana na bosi. Akiamua kukufanyia ubaya kama unaongea na bosi, anakuweka na kukata katikati. Chochote kinachokifanya, anaweza akachukua sindano akachoma usoni au akakutoboa macho. Wewe ukahisi kama jicho, kumbe sio jicho. Ukahisi kama kichwa kinakuma, akachukua sindano akachoma juu ya kichwa, kachoma kwenye utosi, au kachukua nyundo kapiga. Alafu wewe upo kwenye daladala unakuta kama likitu limekudondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasema kuna darubini za wachawi, za waganga kienyeji. Kuna vioo wanavyovitumia. Kuna antena inawasaidia wao kusikia. Haleluya. Kama ungo tunazoangalia nyungo za Azam au zile antena za Azam tunavyotazama, yani watu wa Ulaya tunawatazama, tafsiri yake kuna vitu ambavyo vinatusupport tuweze kuona ambavyo Bakhresa anavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika ulimwengu wa roho wa kipepo wanatumia hivyo. Haleluya. Tunapomwona mchezaji tunamjua, tunaweza tukaeleza sifa zake zote, lakini sisi hatujui yuko Ulaya, yamkini Ulaya Mashariki, Uingereza ama Ujerumani, Ulaya Magharibi. Sisi hatujui na tukamfollow. Tunaweza tukamwelezea vyovyote vile kinachotusaidia sisi tuweze kumjua. Antena. Na ndio maana ikiwa na mawimbi huwezi kuiona picha ya mtu angavu. Ikiwa haina mawimbi unaona picha ya mtu angavu. Haleluya. Na ndio maana nasema kuna vitu katika ulimwengu wa roho, kuna vioo. Kioo hata akiwa kwenye gari anapoongea, akikaa anaweza akakiweka hapa mfukoni. Alafu anavyoongea anaweza kawa anaongea na kile kioo. Mtu anaweza kawa yuko Amerika anaongea na mtu kupitia kioo kile. Anamuona, anawasiliana. Kwani hamuongeagi na watu nje ya nchi kwenye WhatsApp? Si mnaongea nao? Kwa hiyo hata wachawi na waganga nao wanafanya vivyo hivyo. Mawakala wa giza nao wanafanya vivyo hivyo. Na ndio maana mtu anaweza kaenda Tanga akaroga maisha ya familia yako kwa sababu anacho kioo kinachomsupport. Anaweza akamchukua kama alivyo, akamzoom. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu linapasua antena za kichawi, antena za mapepo, antena za majini, linapasua, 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 linapasua kila vioo vyao, kila vioo vyao, vioo vya kichawi, vioo vya waganga kienyeji, linapasua kwa jina la Yesu. Linakata antena zao, linakata, linakata, linakata njia zao, njia zao. Sikiliza, antena inaweza kasafirisha kitu cha mtu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kama nilivyokuambia, anaweza akakusoma mtu yoyote, akajua unachokiwaza, akajua ulilolipanga kulifikiria. Lakini ukizikata zile antena, tafsiri yake anakuwa hana uwezo wa kuyapata mawasiliano yako wewe kwenye ulimwengu wa roho. Mfano mdogo ni huu. Kwa mfano, hapa Dar es Salaam kuna daraja kubwa moja sana, daraja la Kigamboni.
Daraja la Kigamboni likikatika, tafsiri yake kutakuwa hakuna mawasiliano kati ya wanaotoka Kigamboni na kuja Boma Ilala, si ndio manake? Na ndivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho. Unapokata daraja la kichawi ama antena za kichawi, tafsiri yake unakata mawasiliano ya kichawi kati ya wewe na wao. Unakata mawasiliano yao wasikupate. Na ndio maana huwa tunasema tujifunike kwa damu ya Yesu. Na ndio maana tunasema tuvae silaha za Yesu, adui asituone sisi.
Sema kwa damu ya Yesu, kila daraja la kipepo, kila daraja la kichawi, kila daraja la kishetani kwenye maisha yangu ninalivunja, ninalivunja, ninalivunja kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Madaraja yote jioni ya leo ninayavunja kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila daraja la wakuu wa giza kwenye maisha yangu ninalivunja.
Sikiliza, kama hakuna mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho wa giza, adui awaye yoyote hawezi akakupata. Na ili ayapate maisha yako, lazima kuwe kuna mawasiliano. Mawasiliano yako ya njia ya namna nyingi sana. Barabara inaweza ikatumika kama njia ya mawasiliano kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana mtu anaweza akatoka hapa akaenda Boma kwenda kuchukua mizigo, yamkini ni ndizi ama ni nyanya, kuweza kufikisha hapa. Tafsiri yake nini? Ni mawasiliano kwa njia ya barabara. Hata katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano ya njia ya barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tuna uwezo wa kuamuru barabara zote za ulimwengu wa roho wa giza ziwe moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho wa giza barabara zote za wachawi na majini, ninatangaza ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto. Barabara zote, barabara zote, barabara zote zinazotumika na mapepo na wachawi na waganga wa kienyeji.
Haleluya. Kama nilivyokuambia, mawasiliano inaweza kawa ni barabara, lakini pia mawasiliano inaweza kawa ni simu. Mawasiliano inaweza kawa ni usafiri unaotumika. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kawa ni angani, kuna usafiri wa ndege, njia ya mawasiliano. Ardhini kuna usafiri wa pikipiki, bodaboda, bajaji, kila aina ya magari, kila aina ya usafiri, lakini vyote vinatumika. Haleluya. Mchawi anaweza kafanya jambo lolote kuweza kukufikia wewe, na anaweza kafanya vyovyote anavyotaka kuweza kukuangamiza wewe. Haleluya. Kuna kitu siku moja nitakuja niwaambie kwamba mtu anaweza katoka alikotoka, alafu anavyofika mlangoni kwako anaweza akajigeuza kuwa kuku na akaingia ndani mwako akajua maisha yako yote. Haleluya. Haleluya. Narudia tena.
Yaani mgeni anaweza akatoka alikotoka, anavyofika kwenye mlango wa nyumba yako anajigeuza kuwa kuku ama mdudu awaye yoyote. Na ndio maana kama alijigeuza kuwa mdudu, yamkini ni panya, ama yamkini ni mende, ama yamkini ni nyoka.
Tambua kuna madhara ndani ya nyumba lazima yatokee.
Eiza mafarakano, eiza mafarakano ndani ya nyumba lazima yatokee, ama ni mauti ndani ya nyumba lazima itokee, kwa sababu anapokuja ulimuona kama nyoka, anapokuja ulimuona kama panya, anapokuja ulimuona kama mdudu wa kawaida, lakini alikuja akiwa na lengo maalumu lililomleta kufika kwako. Kwani hujawahi kuona wageni wameingia nyumbani mwako alafu baada ya muda kadhaa kuna mafarakano kati yenu? Okay. Hujawahi kumpigia mtu simu kwamba umeajiriwa kazi. Baada ya kumpigia mtu kwamba umeajiriwa kazi, baada ya muda unaambiwa bwana kazi hauna. Tafsiri yake hakuwa mtu sahihi wa kumpa taarifa yako, alikuwa ni adui. Bwana Yesu apewe sifa.
Sema kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu linafuta kila kazi ya giza, kila kazi ya kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa moto ulao kila kazi ya giza, mawasiliano ya kipepo ninayakata, ninayakata. Barabara za kichawi, iwe angani, iwe ardhini, iwe kwenye maji, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sikiliza, adui anaweza akatuma chochote. Kwa mfano, unaweza ukawa umenunua kitu cha thamani sana, ukasema ukiweke ndani ya nyumba yako, lakini kile kitu ulichokinunua hukumuuliza Roho Mtakatifu, hukumuuliza Roho wa Bwana kwa habari ya hichi unachoenda kukiweka ndani ya nyumba. Yamkini ulinunua labda gari, lakini gari uliyoinunua ikawekwa ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hujamuuliza Bwana, hichi ni kitu ambacho ninataka ninunue kwa ajili ya usafiri wa maisha yangu. Lakini the day, siku ambayo umenunua gari na kuifanya kwa usafiri, ndio siku ambayo unakuwa masikini mpaka kufa. Gari unayo, lakini unakuwa masikini, unakosa hata hela ya mafuta, hata hela ya kwenda kazini, nauli hauna.
Kwa nini?
Kwa sababu ulikonunua ni maduka ambayo wanaingia mawakala wa giza tu. Lakini wewe ulipoingia kununua, yamkini Roho Mtakatifu alikusemesha kwa habari ya hicho kitu, ama kwa habari ya hilo duka, ama kwa habari ya hilo eneo unachonunua hicho kitu. Lakini kwa sababu kusikia, ndipo madhara yanatokea. Mpaka uje ujue, unakuta umepoteza muda mrefu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So kuna vitu vingi sana ambavyo adui anaweza kateketeza maisha ya mtu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatumika ambavyo adui anaweza karibu hatima ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame twende tukaombe maombi ya nguvu sana. Nasema tena, tusimame twende tukaombe maombi ya nguvu sana. Chochote ambacho ulikwishawahi kukipokea kwenye maisha yako leo, yamkini ni zawadi. Chochote, ama yamkini barua, yamkini barua ya uchumba, ama ni barua yoyote ile. Chochote ambacho ulikipokea ukaweka ndani ya nyumba yako, twende tukaombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana majeshi, wewe Jehova Shama, Jehova Nisi, wewe mtakatifu peke yako, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, linaachilia moto kwenye nyumba yangu, linaachilia moto kwenye mji wangu, linatangaza moto kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuja, chochote kilichotolewa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kilicholeta madhara ndani ya nyumba, kilicholeta madhara ndani ya ndoa, linakiteketeza leo kwa damu ya Yesu. Kilicholeta madhara juu ya maisha yangu, kilicholeta madhara juu ya kazi yangu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, linateketeza kila njia ya giza iliyotumika kunifikia, linateketeza kwa jina la Yesu, linateketeza kwa moto kila njia ya mapepo inayotumika siku zote ili kuweza kunifikia na kuharibu hatima yangu ya maisha, katika jina la Yesu Kristo linawasha moto Baba, linateketeza hizo njia za giza, linateketeza hizo njia za uchawi, linateketeza hizo njia za mapepo, linateketeza hizo njia za kuzimu katika jina la Yesu, linateketeza. Haya, ita moto, haya ita moto, haya ita moto, haya ita moto, ita moto kwa jina la Yesu Kristo, ita moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila njia iliyotumika kukufikia kwenye maisha yako na kuharibu maisha yako, kila wakala wa giza aliyetumia hiyo njia kukufikia na kuharibu maisha yako na kufunga nyumba yako na kufunga biashara yako na kufunga kazi yako, haya teketeza. Hebu pasua vibuyu vyao, haya teketeza, pasua vibuyu vyao, haya teketeza, pasua vibuyu vyao, haya teketeza, pasua vibuyu vyao, pasua vibuyu hivyo, pasua vibuyu hivyo, hizo vibuyu pasua, hicho kibuyu pasua, hicho kibuyu pasua, hicho kibuyu pasua, hayo matongori yote haya teketeza, hayo matongori yote haya angamiza, hayo matongori yote haya sambaratisha, haya pasua pasua, haya pasua pasua vibuyu vyao, haya teketeza, teketeza katika jina la Yesu Kristo. Hebu teketeza vibuyu vya wachawi, hebu teketeza vibuyu vya mapepo, hebu teketeza vibuyu vya waganga. Inapasua, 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 inapasua katika jina la Yesu, inapasua kwa mamlaka ya Yesu, katika jina la Yesu. Inateketeza kwa moto, inateketeza kwa moto, inateketeza kwa moto kila uchawi uliologa maisha yangu, inateketeza kwa moto, inateketeza kwa moto kila roho ya giza iliyoteketeza maisha yangu, inaiangamiza leo. Roho ya mapepo iliyonifikia, roho ya uasi iliyonifikia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye nyumba, iwe biashara, iwe kwenye kazi, inapiga leo, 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 inapiga leo. Hizo roho za giza, hizo roho za giza, haya teketea, hizo roho za uchawi, haya teketea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, na kwa uwezo wa Bwana majeshi aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Sema kila njia ya kipepo inayotumika juu ya maisha yangu ninatangaza moto, ninatangaza moto. Kila njia ya kichawi, ya kijini juu ya maisha yangu ninaiteketeza, ninaiteketeza, ninateketeza, ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila njia, kila njia inayotumika kuharibu uzao wangu, njia ya kipepo, njia ya kipepo, njia ya kipepo inayotumika kuharibu hatima yangu, kuharibu maisha yangu, kuharibu ndoa yangu, kuharibu kazi yangu, ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao,
Njia zote ziwe moto. Biblia inasema njia zao na ziwe giza, njia zao na ziwe utelezi. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inavyosema hivyo kwa maana kwamba kuna mwenye haki mmoja anapoomba, Mungu anaachilia malaika wa moto wa utelezi juu ya zile njia ambazo zinafanya watu wa Mungu wafikiwe na kuharibiwa hatima za maisha yao kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu wa roho kuna njia inayoweza kafanya wewe ukabarikiwa ama ukafungwa baraka zako katika nuru na katika giza. Kwani hamjawahi kuona malaika? Malaika si wapo? Si wanatuhudumia? Wanapita wapi? The way unavyopita hapa kwenda nyumbani kwako, the way unavyotoka nyumbani kwako kufika hapa, haukupita angani, si ndio? Si ndio? Si ndio manake? Ulitembea kwa mguu. Hata kama ukutembea kwa mguu, ulipanda gari ama bajaji ama bodaboda, lakini haikupaa angani. Ulitembea, ilishika ardhi, si ndio? Hata katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo unavyoona, vivyo hivyo unavyotazama. Haleluya, haleluya. Kwa mfano, tunaposema njia zao ziwe na miiba, hata katika ulimwengu wa mwili gari inaweza kuwa imetoka frame 10 inakuja inaenda Banana. Kabla haijafika Banana itakutana either labda na mwiba njia panda shule, either labda na kitu chenye ncha kali kikachoma tairi. Tafsiri yake safari ya kufika Banana haiwezekani tena. Abiria ndio washuke wabadilishe nini? Usafiri, si ndio manake? Waweze kufika Banana. Na katika ulimwengu wa roho tunaposema njia zao ziwe miba, hiyo ni zaidi ya katika macho ya damu na nyama. Tunaposema njia zao ziwe moto, moto wa Mungu ni zaidi ya shoti ya umeme. Moto wa Mungu ni zaidi ya gesi unayoiona unayopikia nyumbani kwenu. Moto wa Mungu ni zaidi ya moto unaotumia kupikia wa makaa, yamkini ni kuni ama mkaa, ni zaidi. Haleluya, haleluya. Sema kwa moto, kwa moto, kwa moto, njia za watesi wangu, njia za watesi wangu, njia za watesi wangu ziwe moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia zote za watesi wangu jioni ya leo, jioni ya leo, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Njia yoyote ya mteso wa maisha yangu, ya mteso wa ndoa yangu, ya mteso ya kibali changu, ya mteso ya nyota yangu, njia yoyote ya wakala wa kuzimu iwe moto, iwe moto, iwe moto, kwa maana imeandikwa, wewe Mungu ni moto ulao. Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, wewe Bwana wa majeshi, wewe Bwana wa majeshi ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Nami leo, nami leo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho wa giza,
Kwenye ulimwengu wa roho wa giza, njia za watesi wangu, njia za maadui zangu ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, na kuwateketeza wao na familia yao, wao na familia zao, wao na familia zao, wao na familia zao, wao na familia zao.
Sikiliza nikwambie, Mungu anapoanza kuteketeza ama kuharibu maisha ya waovu, kwa sababu Biblia inasema hivi, yeye Mungu huyabatilisha mashauri ya waovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapoanza kuangamiza, anapoua, anapoteketeza, yani anafuta kwa moto, anaangamiza kwa moto, anapochinja kwa upanga, yani hadi yule mtoto, hadi mimba iliyokuwa imetungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Sauli alipoambiwa kaue, kachinje, kateketeze, kaangamize, alipoweka kwa habari ya kusema kwamba awahurumie, akaja Samueli nabii wa Bwana akachinja, akaua watoto, kuku, ndege, hadi wanyama. Hiyo ndio tafsiri ya Mungu. Kwa maana ukimwacha mtoto akija akikua, akisikia habari ya kwamba wazazi wake waliuawa na watu fulani, kile kizazi kitaendelea. Kizazi cha nyoka ni nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kitaendelea na ukaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana watu wanasema Mungu mbona ni wa huruma. Ni kweli Mungu ni wa huruma. Lakini ukitaka ujue Mungu ni wa huruma, ukitaka ujue Mungu ni wa huruma, basi tafuta huruma ya Mungu kweli kweli. Na ukitaka ujue Mungu ni mkali kupitiliza, basi jaribu kumwangalia Mungu ana ukali wa namna gani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Sema kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila uzao wa kipepo, kila uzao wa kipepo, kila uzao wa kichawi, kila uzao wa kichawi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ninauteketeza, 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 ninauteketeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sasa tuna dakika kama 5 tukafute na kuharibu uzao wa kipepo, wa kichawi, wa kijini kwenye maisha yetu na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuharibu uzao uwewe wote wa kijini, wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kujiuliza, sasa pepo anakuwaje na uzao? Wanazalianaje mapepo? Haleluya. Pepo ana uzao. Kwani hujawahi kuota ndoto ya kwamba uko mahali fulani unafanya mapenzi na mtu? Unafikiri ni mtu? Si pepo. Kuna watu wanaitwa semidemon, si mapepo. Sasa watakosaje kuwa na uzao? Wao kwa wao wanaweza kazaliana. Na ndio maana nasema tuvunje na kuharibu uzao wa kipepo kwenye maisha yetu na kwenye hatima zetu. Haleluya.
Asante Yesu Kristo Bwana majeshi, asante mtakatifu Bwana, inaliinua jina lako, inalitukuza jina lako, inaharibu kila uzao wa kipepo kwenye maisha yangu kwa moto, inaharibu kila uzao wa kijini kwenye maisha yangu kwa moto, inaharibu kila uzao wa kishetani kwenye maisha yangu kwa moto, inauteketeza wote ule uzao wa kishetani, Inauteketeza wote ule uzao wa kichawi, inauteketeza wote ule uzao wa kishetani wa habari ya maisha yangu, inauteketeza ule uzao wote, inauharibu wa mamlaka ya Yesu, inateketeza wote, inaachilia moto wote ule uzao wao, inauteketeza wa damu ya Yesu Kristo, na kwa moto Roho Mtakatifu inasambaratisha, ayasambaratisha, ayasambaratisha ule uzao wote, ayasambaratisha ule uzao wa kichawi, ayasambaratisha wa mamlaka ya Yesu. Ita moto kwa jina la Yesu Kristo, ita moto kwa jina la Yesu Kristo. Ule uzao wote teketeza, ule uzao wote angamiza, ule uzao wote sambaratisha, wa habari ya hatima yako, wa habari ya maisha yako, wa habari ya kazi yako. Haya, futa, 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 haya, futa uzao wao, haya, wafute wote ulimwengu wa roho wa giza, haya, wafute, haya, wafute, wafute kwa damu ya Yesu, haya, wafute, haya, wafute ule uzao wa kipepo, iwe kazini futa, iwe kwenye ndoa futa, iwe kwenye biashara futa, iwe biashara futa katika jina la Yesu, iwe kwenye kazi futa kwa mamlaka ya Yesu, iwe kwenye huduma futa katika jina la Yesu, iwe biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye huduma, haya futa uzao wao, haya futa kwa moto katika jina la Yesu. Haya futa, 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 haya futa leo kwa damu ya msalaba. Haya futa kila uzao wa kipepo wa habari ya maisha yako, futa kila uzao wa kijini, futa kila uzao wa kuzimu wa habari ya maisha yako. Waachie maisha yako, waachie uzao wako, waachie hatima yako, waachie kazi yako, waachie ndoa yako, waachie kibali chako, waachie afya yako. Ule uzao wao haya teketeza, ule uzao wao haya teketeza.
Sikiliza wapendwa, nawaambia habari ambayo ni serious and very sensitive kwenye maisha ya mtu. Kama ulishawahi kuota unazaa alafu hauna mimba, kinachotokea ndicho ninachokuambia leo. Kama ulishawahi kuota unazaa lakini hauna mimba, hauna mume, hauna hata mchumba kusingiziwa, unaota unazaa, Bwana Yesu apewe sifa. Kinachotokea ndio hicho. Kinachotokea ndio mwisho wa siku mapepo yanazaliana. Achana na hicho. Kama una tabia kwenda kwa mganga wa kienyeji upate uzao, unachokuja kukizaa sio mtu, unazaa mapepo. Mganga wa kienyeji hana uwezo wa kukupa mimba mwanadamu. Narudia tena, mganga wa kienyeji hana uwezo. Nasema tena nikiwa jasiri, mganga wa kienyeji au yoyote hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Nasema tena, wale wanaosema nilienda kwa mganga nani, kwa mganga fulani nikapata mimba, nakwambia ninachokijua kwa 100% sio kuhadisiwa, hapana. Wakati naanza kumtafuta Mungu mwaka 2013, sitasema mchungaji ambaye nilienda nikaushuhudia ule ushuhuda. Kuna wakati yule mama anapokwenda kazini, yule mtoto anageuka kuwa nyoka. Nasema tena, wakati ukifika mtoto anahitaji kunyonya, yule mama alikuwa anaona maziwa yanauma. Nasema tena, hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kumfanya mwanamke aliyetasa akawa na uzao. Pepo hana uwezo wa kumpa mtu mtoto, ila pepo anaweza akazalisha pepo mwenzie kwenye mwili wako. Anaweza akawa na nguvu ya kukufanya ukazaa pepo. Haleluya, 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 haleluya. So mganga wa kienyeji hana uwezo wowote wa kumpa mama, binti mtoto, ila Mungu Yesu ndiye mwenye uwezo wa kukupa wewe mtoto. Wale wote ambao waliwahi kwenda kwa mganga kienyeji wapate mimba, wapate mtoto, baada ya kuzaliwa wale watoto huwa wanawasumbua sana wazazi wao.
Na mwisho wa yote yanayokuja kutokea kwa yule mtoto ni mabaya. Hakunaga mwafaka mwema kwa yule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu nusu ni jini. Unaishi na mtoto kumbe ni jini ndani ya nyumba yako. Mwisho wa siku anaweza kaja akakunyonga na kukuua. Anakuua mama. Yaani imagine umembeba tumboni, ulienda kwa mganga, umembeba tumboni miezi 9. Amefikisha umri wa miaka 12, 15, 18. Amekuwa katili kupitiliza. Mwisho wa siku kukunyonga wewe haoni kazi. Kukuua wewe haoni kazi. Kukuteketeza wewe haoni kazi. Kukuangamiza wewe haoni kazi. Kwa sababu kiumbe ulichokizaa kwenye tumbo lako hakuwa mtoto katika asili ya kawaida. Alikuwa ni mtoto katika nusu pepo, nusu ni mtu. Nusu ni jini, nusu ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo usije ukajidanganya kusema kwamba naenda kwa mganga wa kienyeji nipate mtoto. Never. Ni uongo uliokubuu. Na hakuna, nasema tena, hakuna mganga wa yoyote anaweza kufanya hicho kitu. Kwa sababu kama mganga anaweza kufanya hicho, basi Mungu hayupo. Narudia tena na nasema tena, kama kuna mganga awezaye kufanya hicho kitu, basi hakuna Mungu duniani na mbinguni. Kwa sababu amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, na yeye anawapinga waganga wa kienyeji na wachawi kwa maandiko. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12. Kitabu cha Mika sura ya 5 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Yeye anawapinga wachawi na waganga wa kienyeji. Sasa kama anawapinga, iwaje mganga wa kienyeji awe na nguvu ya kukupa uzao? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka niwaambie tena, hata kwenye maisha yenu jiombeeni, kataeni. Kuna uzao wa kipepo unaofanya kazi kwenye maisha ya watu. Wengine mnaishi nao na wengine wanasema wanawasaidia ni wema, kumbe sio wema. Na ndio maana wengi mnavyopewa vitu hujui ni mtu, kumbe ni semidemoni inayofanya kazi pamoja na wewe pasipo wewe kujijua. Bwana Yesu apewe sifa. So omba, kataa, sema asante Yesu, inalishukuru jina lako, inaliinua jina lako. Wewe Mungu uliye hai, wewe mwamba uliye imara, wewe mtakatifu uliye hai, unayeweza kuokoa, unayeweza kuponya, unayeweza kutuisha nafsi zetu na roho zetu na miili yetu. Tawala maisha yetu, tawala maisha yetu. Tunajifunika kwa damu yako iliyo safi na salama. Ongoza hatua zetu usiku na mchana. Tawala afya zetu usiku na mchana. Tawala Bwana majeshi. Tawala ndoa zetu na huduma zetu. Tawala vipawa vyetu na karama zetu. Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi mwema, onekana juu ya maisha yetu. Tawala juu ya vinywa vyetu, viwe na hekima na nguvu na uweza wa ajabu, sawa sawa na mapenzi yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mimi na familia yangu na biashara yangu na kazi yangu na huduma yangu, sawa sawa na mapenzi yako Mungu uliye hai. Amen.
Haleluya. Haleluya. Pe Yesu makofi ya juu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi. Weka makofi yaliyoshiba yenye uhai. Weka makofi mengine tani moja. Haleluya. Sijasikia kigelee cha nderemo na shangwe. Mtu anaweza akafikiri tuko watano hapa, kumbe tuko makumi. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Unaweza ukaketi pale ulipo. Keti pale ulipo. Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Ni Ijumaa nyingine ya baraka. Amen. Nami kwa kumshukuru Mungu naomba tujifunze kwa pamoja kwa dakika 20, na baada ya hapo tutaenda na maombi wote kwa pamoja mpaka kieleweke. Amen. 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 Ninatumia receiver yako. Ya kwako hiyo ndio ninayotumia. Hii mic yangu inaingiliana na hizo receiver zote. Leo ndo nimetambua. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Fungua na mimi Ezekiel 28 kwanza mstari wa 13. Ezekieli 28 kwanza mstari wa 13. Imeandikwa, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Hakiki, yakuti, manjano, almasi, salabajadi, shohamu, yapsi, yakuti samawi, sumalidi, bahalamani, dhahabu, kazi ya matari na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima wa Mungu mtakatifu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa kerubi afunikae mwenye kutiwa mafuta. Ulikuwa kerubi afunikae mwenye kutiwa mafuta. Biblia inaongea kwa habari ya kerubi afunikae. Kerubi afunikae ni nani? Kerubi afunikae ni jina lingine la shetani ndani ya Biblia. Biblia inasema tangu kuumbwa kwako kuliumbwa vitu vya thamani. Biblia inataja aina ya madini mbalimbali. Biblia inataja ala za mziki. Biblia inasema filimbi na ala za mziki ziliumbwa tangu asili ndani yako. Kwa sababu shetani yeye alikuwa ni kwaya master kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni aliitwa Lucifer, yani nyota alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cheo chake alikuwa ni kerubi kama walivyo makerubi wengine. Amen. Kuna malaika ambao wanatambulika kama makerubi. Kerubi ni cheo, ni kama unavyosema serafi. Serafi ni cheo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza utaona kwa habari ya maserafi. Bwana Yesu asifiwe. Utaona alipokufa Uzia alimuona Bwana akipanda na kushuka, akaongelea na kwa habari ya maserafi. Serafi ni cheo cha juu sana cha malaika. Tuna malaika wakuu, tuna malaika ambao wanaitwa makerubi na tuna malaika ambao wanaitwa serafim. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa kwenye level ya makerubi. Kazi yake ilikuwa ni nini? Biblia inasema ewe kerubi afunikae mwenye kutiwa mafuta. Shetani alikuwa na upako ama alikuwa na uweza wa kufunika mambo. Akifika labda hapa njia panda ya shule kumepinda pinda, barabara zetu zina mabonde mabonde. Akifika hapa ana uwezo wa kufunika eneo hili likaonekana ni paradise. Hii ndiyo sababu watu wote wanaoenda kuzimu wanakwambia shetani ni mzuri sana. Amen. Wote wanaoendaga underground wanakwambia kule aliko shetani ana kiti kikubwa cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule aliko ni pazuri. Kwa nini wanasema hivyo? Nguvu aliyokuwa nayo tangu mwanzo ilikuwa ni nguvu ya kufunika. Leo hii shetani anachokifanya duniani ni kuwafunika watu. Kuna watu wanafunikwa akili wanakuambia Yesu sio Mungu. Kuna watu wanafunikwa akili wanakuambia kabisa ya kwamba umma kanisani kupoteza muda tu, bora nishinde ba. Akili imefunikwa. Kuna watu wamefunikwa akili, hawalioni jema, wanaona mabaya ndiyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ya shetani ni kufunika watu, na sio fahamu tu. Kuna watu leo wamefunikwa nyuso zao. Ukimwangalia mtu muoni yeye, unakiona kitu kingine. Kuna wengine leo wamefunikiwa mpaka biashara. Unauza duka lako vizuri, na ndio maana naenda taratibu leo, sitahubiri kwa spidi. Amen. Una duka lako zuri la mchele. Shetani anaona kabisa Mungu anakubarikia kwenye hii biashara. Anachokifanya ni nini sasa? Anachokifanya, analeta ile roho ya kufunika, pepo la kufunika linakuja mbele ya biashara yako, linasimama. Duka lako ni la mchele, panaonekana ni sehemu ya kufanya fumigation, lakini wewe nia yako ni kuuza mchele. Bwana Yesu asifiwe. Umefungua duka la dawa, unahitaji kuuza dawa za binadamu. Mtu akifika pale nje anaona duka la dawa za wanyama, anasema huyu anauza dawa za mbwa, dawa za kuku, titiri na viroboto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unauza Dawa za binadamu. Unamkuta mtu amekaa pale barabarani amepanga na kwambia hapa ameweka matembele yake, hapa Chinese, hapa ameweka mnafu, hapa ameweka figiri, anasubiria wateja. Mtu akipita pale anaona amepanga makopo ya mkaa. Wewe unahitaji figiri, lakini unakuta mtu amepanga makopo ya mkaa. Unasema huyu mama ameacha kuuza mboga za sasa hivi anauza mkaa. Unapitiliza, unaenda kwa jirani, unamkuta jirani yeye ndio unaona figiri, unaona na mnafu. Ngoja nikupe siri moja. Kuna muda huwa mnatembea barabarani, wamejipanga watu 30, wanauza maandazi. Unaanza wa kwanza unampita, wa pili unampita. Ila kuna mahali ukikanyaga mguu nafsi inakwambia nunua hapa. Yule amefukia dawa pale alipokaa. Yale mapepo na ile misukule inakwambia njoo hapa, chukua hapa, beba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine wamefunikwa. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie ile biashara unaofanya ipo kweli? Unauza duka au unauza sanda? Let me tell you, umefungua duka la chakula. Watu wanapita, wanaona umesema nauza marashi ya maiti na sanda. Hivi mama amerukwa na akili kweli huyu? Tunahitaji mchele mtaani, anafungua duka la sanda na marashi ya maiti mtaani. Lakini kimsingi wewe umeweka pale mchele, umeweka mafuta ya kula, umeweka na vitu vingine. Alichokifanya shetani, amekufunika kwa taswira nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio sababu wadada wengi hawaolewi. Na hii ndio sababu wanaachika. Sikilize kwa makini. Mume wakati anakuja kukuchumbia alimuona malaika wa tofauti ndio wewe. Amen. After few days akikuangalia na kufananisha na marehemu babu yake. Akikutazama anasema mamba si mamba, kenge si kenge, mjusi si mjusi. Yani anafanania si aina gani. Unakuta mume alikuwa akifika anakuambia ndio mama yangu, naam, ndio, sawa, usijali. Yani ana ile romantic language, ukisikiliza moyo unafanya. Baada ya kufunikwa sasa, kuna kadada kanamtaka mme wako. Kanasema huyu ana enjoy analetewa nyama. Yani mume anaenda mpaka gengeni, ananunua na vitunguu. Yani kabisa analetewa na vitunguu na nyanya. Yani mwanaume ananunua mpaka mafuta ya kula. Kanaona wivu. Amen. Kanachofanya sasa, kanaleta sura bandia, unafunikwa pa. Mume akija akikuangalia hivi, anamuona mjomba wake. Amen. Akikuangalia anamuona ni paka. Ukimwambia baba karibu, anaona ni sura ya nyau inafanya. Utasikia unanitukana mimi? Wewe mwanamke una mdomo mchafu. Hapana, yani nilikuwa unanikaribishaje kwa matusi? Pa pa pa. Unakaribisha mtumishi, yani huyu mwanaume amekuwa mbaya, napigwa. Sikiliza vizuri. Hakuna mtu anayeona kitu cha thamani akakipiga. Hujanielewa vizuri. Kwa mwanaume yoyote, mwanamke ni kitu cha thamani. Mwambie jirani yako, mwanamke ni kitu cha thamani. Listen. Na ndio maana unapoenda kutoa mahari, unaenda na timu ya watu. Hiyo huje kuona vizuri wewe. Ukisema unanunua gari, utaenda wewe na shahidi. Amen. Unanunua nyumba, utaenda wewe na shahidi. Ukienda kutoa mahari, mnaenda uruhusu ukoo. Mjomba, baba mkubwa, shangazi, nani, dada wadogo, kaka. Kwa nini? Kitu cha thamani. Halafu mahari haitolewi tu kama unatupa chooni. Sio kama unaenda kununua figiri. Mkifika pale kwanza mnaanza kuongea kwa adabu. Tunaomba kujiunga na nyinyi. Kisa tu anatafutwa nani? Dada Teresia. Anatafutwa nani? Monica. Kesho ukifika kule, waliokufuata kwa msafara na magari 10 wanaanza kukutwanga na vichwa juu mtei. Thamani imeondoka baada ya kuvishwa sura bandia. Amen. Wewe ni mdada unauza duka. Wewe ni mdada unafanya biashara. Ukisimama eneo la biashara, wateja wakija hawakuoni wewe. Nisikilizeni vizuri. Msilaumu vitu. Tatizo ni wewe huonekani. Kinaonekana kitu kingine. Upo kwenye biashara. Unafanya biashara yako vizuri. Mtu anafika pale, anakukuta wewe umekaa, lakini yeye akifika anakuta unajikuna kwenye makalio. Alafu ukitoka kwenye makalio unachokonoa na puani. Anamaliza huo mkono mwingine anaona unaingiza sikioni na pekecha kwenye sikio.
Alafu hapo wewe ndio una maandazi unauza. Sio, unanielewa? Anasema asante, nilizani ni kababu. Asante, nilikuwa sina shida na maandazi, nilitaka nini? Kababu. Sio kama unanielewa. Anaona kitu kingine baada ya wewe kufunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauonekani wewe, kinachoonekana ni cha tofauti. Na hii ndio sababu watu wengi wanaharibikiwa. Sijui kama mtu ananielewa hapa. Wacha nisogee mbele kidogo nikusaidie. Kuna baadhi hata watoto shuleni, kama wewe ni mwalimu unaweza ukanielewa, au kama uliwahi kukaa shuleni ukawa unaelewa vitu darasani unaweza ukanielewa. Kuna muda mwalimu, kuna litoto analipigaga bila sababu. Yaani ikitokea vurugu darasani, kuna mtu atapigwa hata kama hajahusika. Jana kuwepo shule, lakini waliopiga kelele naye anajumuishwa, lakini jana shule hajaenda. Mwalimu anasema wewe ndio kiongozi, jana sijaja mwalimu, kamata, unambisha mwalimu, pa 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 pa. Sema jamani, nimepigwa hata shule sijaja jana, wapiga kelele jana sikuwepo. Shida ni nini? Mtoto wako amefunikwa na roho ya kukataliwa. Watu hawamuoni mwanao, wanachokiona ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Darasani ana akili ila walimu wamemkataa. Let me tell you, mnapoletewa mitihani ya watoto jifunzeni kusahihisha vizuri. Narudia kupitia vizuri. Narudia tena. Mtoto akikuletea mtihani, pitia maswali yote. Kama leo ulipita shule, yasome. Kama ukupita, muite hata kaka yake au dada yake au mtoto wa jirani, nisaidie kuangalia haya maswali. Mtoto mwenye roho ya kukataliwa, nataka nikwambie hivi, mwalimu akiangalia anasikia kichefuchefu. Kaandika ese, anapitisha mstari mmoja juu mpaka chini, shwa, anamwekea 5. Lakini mwanao aliandika ese nzuri. Sijui kama unanielewa. She is smarter, yuko vizuri kichwani, ila amewekewa roho ya kukataliwa. Wewe unafika anafanya mtihani wa NACTE. Msahishaji akifika kwa mwanao ndo kichwa kinamuuma. Anaanza kukumbuka yule boyfriend aliyemwacha. Machungu yanaongezeka. Jina la baba la mtoto wako ndio jina la boyfriend wake. Anamwandikia 5 kwa hasira, tupa huko. Leta na mwingine 5, tupa huko. Mtoto wako anapata 0. Na sio kwamba kupata 0. Tatizo ni nini? Shida, kuna roho ya kukataliwa anatembea nayo. Mwangalie mzazi mmoja, mwambie uko sawa. Mwangalie mzazi mmoja, mwambie Bwana asifiwe. Mwangalie mtu mmoja, alafu mwangalie kama kuna dada single hapo, mwambie hello. Usije kumwambia mke wa mtu hello kapigwa vibaya. Mume wake akasema, ni lini mke wangu kawa single? Utanieleza hiyo single uliipatia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kimsingi mtu anaweza akavishwa chochote kwenye taswira ya uso wake, asionekane yeye, kionekane kitu kingine. Vyeti vyako vya shule, vyeti vyako vya shule, vyeti vyako vya chuo vinaweza vikavishwa sura bandia, vikaekewa taswira bandia. Una first class, ukiandika application inaonekana kama umeandika matusi. Nimewahi kushiriki kwenye interview moja. So nilienda kufanya interview. Nilikuwa nafanyia watu interview. Tulikuwa pale maktaba kuu ya taifa. Nilihuzunika sana. Huwa naliongea mara kwa mara. Watu walikuwa wanakuja, kijana mmoja alikuja smart, anaanza tu kujielezea, akaambiwa nenda. Yaani anaanza tu kujielezea, akaambiwa toka. Na kuna wengine anaenda kwenye interview haitwi jina. Watu wakiangalia nani lake, wakiangalia ile CV yake, wanachukua wanatupa kwenye dustbin. Hao wengine sio wanaandika utumbo gani. Vyeti vimewekewa uzito. Muulize jirani yako una elimu gani? Hata kama una cheti cha form 4 kinatakiwa kilete matokeo. Unajua form 4 hawaajiri. Umerogwa na nani wewe? Umelogwa na nani? Kuna darasa la 7 wanafanya kazi. Amen. Amen. Kuna watu wana vyeti wamekaa navyo nyumbani kama mapambo. Vyeti sio mapambo. Tatizo umewekewa roho ya uzito wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa pale Matembele tulifanya operation ya vyeti. Waliajiriwa kanisa zima. Shida sasa mkiajiriwa mnaacha kanisa. Hilo ndo tatizo la ajira. Mkiajiriwa tu ibadani ya mji tena, mmeshakuwa mabosi. Amen. Mchungaji hana fact tena. Washirika mna mambo. Haleluya. Hapo mwanzo mlikuwa wasikifu. Ngoja mpate ajira tuone. Ila mimi nitaendelea kuombea mwajiriwe.
Kwa sababu hata ukienda kuzimu mimi sipo, mimi naenda mbinguni. Amen. Ila nitakuombea uyaishi maisha mazuri. Ukiamua kuishi maisha ya anasa, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ninataka tuingie kwenye maombi, lakini nasisitiza, mwambie jirani yako, mchungaji anasisitiza, kama una vyeti, Jumapili tembea na kopi, weka kwenye bahasha, tutabariki vyeti vya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa unafanya kazi za temporary, wewe weka kwenye bahasha CV yako, tuje tuweke mkono juu. Amen. Kama una vyeti na biashara, andika jina la biashara, liweke kwenye bahasha. Hiyo bahasha sio sadaka, hiyo bahasha unarudi nayo nyumbani. Nataka niweke mkono kwenye hizo bahasha ukiwa umeishikilia Jumapili hii. Bwana Yesu asifiwe. Tatamka neno ili Mungu akakupe kazi. Sema amina. Nasema hivi, nataka kila mtu ndani ya hema hili awe na ajira. Hatujaja hapa kukaa na kumpigia mchungaji makofi. Ninahitaji kila mshirika awe na kazi ya kufanya. Amen. Kama unapika miogo, uniambie baba napika gunia 2. Si kama unanielewa. Kama unakanda vitafunio, uniambie baba nakanda kiroba kizima kwa siku kinakwisha. Hapo nitaelewa unachokifanya kitakupelekea ujenge. Hapo naelewa unachokifanya kitakupelekea ununue kiwanja. Lakini biashara za mazoea hizo ndani hapo tunazisitisha kwa jina la Yesu. Ninahitaji kila mtu aende kwenye viwango vya juu. Sema amina. Geukia jirani yako mwambie hivi, hii unataka ama hutaki, utabarikiwa kwa lazima. Hallelujah. Hallelujah. Na mkumbuke niliwaambia tukifika mwezi wa 6 taanza kuwauliza, sibadilishi maneno. Nilisema tukifika mwezi wa 6 taanza kuwauliza una shingapi ya kununua kiwanja. Nilisema humu ndani nataka kanisa zima mniambie, kila mtu aje na hati, anapeperusha hati yake hivi, copy. Sio unasali tu hapa kiwanja huna, maana wewe ni mkimbizi hapa Dar es Salaam, watakufukuza siku moja. Sio kama unanielewa. Hata kama likikukereketa nasema hivi, kwa lazima utanunua, kwa lazima utajenga, kwa jina la Yesu. Sema amina hata kama hutaki. Tulikubaliana Januari hapa, si mnakumbuka siku ya mwaka mpya, ya kwamba kila mshirika anunue. Nilimwambia na mama Prophet, hata kama umejenga nataka ununue kiwanja kipya. Usinisingizie mimi, nataka ununue. Sema amina. Sema amina. Hata kama umejenga, utuoneshe matunda mapya ya kuwa Synagogue of Christ. Sijui kama unanielewa. Ha, mtumishi na nyumba, hiyo nyumba kaa nayo, tunataka tuone matunda mapya. Mtumishi sijabarikiwa, nilisema mje mnininige, sijamwona hata mtu mmoja akija kuniuliza. Amen. Yupo mmoja tu ndo ananifuataga. Marieta peke yake. Ananiambia, baba, vipi hapa? Hapa pajaenda. Na mwanangu, ngoja niongeze msuri. Peke yake. Washirika wengine mmekaa tu. Mwezi wa 6 mtanionyesha viwanja. Ninarudia tena, ikifika mwezi wa 6 si ueleweki eleweki vizuri, nitawaambia mtakuwa mnasali kwa kusimama kwa sababu hamjanunua viwanja. Nahitaji kila mshirika ndani ya hema la Bwana amiliki kitu. Sema amena. Sema baba ameanza kuchanganyikiwa, niache nichanganyikiwe, lakini uachie wanaourithi. Amen. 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 Hapo washirika sema mimi amen, tusiitikie, kesho tutauliza viwanja viko wapi. Utanunua tu. Aidha unataka ama hutaki. Kule Matembele tulikubaliana kununua, watu wakaanza kujenga. Amen. Wamejenga na wakahamia kwenye nyumba zao, ila walinikimbia. Yaani washirika nyie, nilipowaombea mkajenga mkanunua na magari mkahama na kanisa. Hivi pepo gani anayewasumbua huyu? Pasa. Huyu pepo wa wapi huyu? Wakibarikiwa tu. Ukinunua gari unaanza hata kunisalimia. Ukipita unapandisha kioo. Na kuona hata rohoni mwanangu. Amen. Ila sitaacha kuwaombea mmiliki kwa jina la Yesu. Ninakataa umaskini kwa Wakristo kwa jina la Yesu. Hatuwezi kukubali Wakristo wawe masikini na ombaomba. Hatuwezi kukubali Wakristo wawe ni watu wa kuchekwa. Hatuwezi kukubali Wakristo wawe ni watu wa kuomboleza. Haya ni majira yetu ya kumtukuza Bwana. Sema amina. Mtikise jirani yako mwambie tutabarikiwa ama unataka ama hutaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kuondoa vifuniko vya kiroho kwenye maisha yako. Narudia tena.
Kama ukitembea na vifuniko vya kiroho ni vigumu wewe kufikia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uonekani ni mama, ni mdada, unategemea nini? Haya mwanangu mwema, unauza pale matembele yako. Wakipita wanamuona Juma amebeba kikapu anauza matembele. Tunajua matembele wanauzaga wa mama. Matembele jalima nyuma ya choo haya. Lakini wewe ni Mwajuma. Lakini ukipita unamuona Juma. Sijui kama unanielewa. Wanakukuta huko wanatengeneza vitumbua, nani vitumbua? Vitumbua vinahitaji usafi wa hali ya juu. Sasa wakifika pale wanamuona anayetengeneza vitumbua ni Stefano. Anakuna nywele hapo anachana koroga vitumbua. Sema kumbe hukuni nywele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko smart unapopika. Lakini sasa sema umefunikwa. Mwambie jirani yako umefunikwa. Kitu kingine nisisitize, sema amen. Wakristo mkienda kwenye biashara nendeni wasafi. Likikuuma shauri yako. Wakristo mkienda kwenye biashara nendeni nini? Hata kama unauza biashara ndogo ndogo, kama una kaspray kako unakojipulizia Jumapili, jipulizie ukaenda kwenye mkuuza mboga mboga, pss. Huwezi ukanielewa. Wanasema mabinti wa Kiislamu wakiwa wanafanya biashara wanajifukizia mpaka ubani, wananukia wasafi. Mkristo umeamka hujaoga jana usiku kuoga, umeamka asubuhi hujaoga, miguu imepauka, machacha yametanuka hivi, umevaa na masendo, umevaa na nguo ya jana chafu, umetembea unauza biashara, unatukanisha Ukristo. Mwambie jirani yako acha hiyo. Amen. Haya, unaamka asubuhi hujapiga hata mswaki. Unafika unaambia mtu nini? Mboga mboga. Asante, asante, asante. Kama mtu anashindwa kupiga mswaki, hiyo mboga ataiandaa vizuri? Wewe nijibu. Hiyo mboga ataiandaa vizuri? Kuna mtu mmoja anakujaga nyumbani kwangu kila siku, anagonga hodi. Mboga, mboga, namwambia asante. Niulize kwa nini? Siku nimetoka nje, namfungulia geti, amekuja kuleta mboga mboga. Namwangalia, akasema Mungu saidia kweli kweli. Sasa hii mboga Mama Divine anaenda kupika. Kama akipika Mama Divine siri leo, nagoma sikuli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ngoja nimuwahi kabla hajafika kwa Mama Divine. Nikamwambia asante, tumeshachukua hata tujachukua hapo, maskini ya Mungu. Kwa sababu aliposema mboga, nikasema mbona tumefungua chemba tumeiacha wazi? Sio kwamba namnyanyasa, hapana. Ila Wakristo tuna muda tunajisahau. Mwambie jirani yako usiende vibaya kwenye biashara. Mwambie zingatia kuvaa vizuri. Zingatia kupendeza. Hallelujah. Hebu imagine ningekuwa nakuja hapa kanisani nimevaa kipensi kiko humu. Nimepiga na ndala. Nasema hallelujah. Mngekuwa mnanisikiliza? Kumbe hamwezi kunisikiliza. Mngegoma. Nije hapa nimepiga vesti. Bwana asifiwe. Nimevaa suruali imechana chana hapa pote mpaka chini huko. Ndio niko madhabahuni hapa. Yesu asifiwe. Mtaitikia amen. Kumbe unazifu unaweka heshima kwenye kazi. Mimi hapa niko ofisini mwanangu. Wewe hapa ni kanisani, mimi hapa ni wapi? Ofisini. Sijui kama unanielewa. Wewe huko unafanya biashara, mimi hapa niko ofisini, nimeajiriwa na Mungu, ninafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Sasa wewe ofisini kwako unaenda bila kuswaki. Ofisini kwako uchani nywele. Amen. Amen. Unakuta kumbe Mungu alikuwa amekuandalia kamchumba huko kwenye kuuza kwako mboga. Unatembea mboga mboga mboga. Akiangalia miguu hujapaka mafuta na miezi 6 imetokea mpaka michirizi. Anasema huyu unaweza ukaoa akachana atashuka huyu. Amen. Kuna muda wa mama na wadada mnajiharibiaga. Mwambie jirani yako badilisha hiyo kodi. Mwambie hata kama nguo ni chafu, hata kama ni chache, vaa hizo hizo. Kuna mwanangu mmoja ananifurahisha hapa ndani. Anauzaga mboga. Mara kibao nakutana naye na beseni lake. Yuko smart. Kama anapokuja kanisani ndivyo anavyoenda kuuza mboga, anasema haleluya.
Namwangalia anambia, siku moja mwambia mama prophet, yule pale mtoto wetu yule na beseni lake anapita. Amen. Nasema kweli yule mwanangu simkani, lakini kuna mtu anaweza akatembea ukimwona unasema mwanao sasa sio mwanangu. Yule simjui. Petro alimkana Yesu. Amen. Sembuse mimi. Petro mwenyewe alikuwa na upako, hata mimi sijaingia ndani alimkana Yesu. Bwana asifiwe. Wewe unafika unatembea barabarani hata uko kiuhasara hasara. Sikuiti nasema sasa hizi kuna muda orokole tunatiana aibu, sema acha hiyo. Mwambie jirani yako acha hiyo. Pe Yesu makofi ya juu zaidi. Hebu nikuulize swali. Kuna kijana mmoja nilimuona mjini, kavaa suti nyeusi. Ameshika kalai la kashata. Ameshika na lile nini lile? Kibeseni kinini kisahani cha kashata na ile ya kuuzia kahawa. Anatembeza anauza, amefunga na tai. Watu walimuona msema sana mitandaoni. Vyombo vya habari vikamtafuta kumuoji. Vipi? Akasema nina degree. Kwa elimu yangu siwezi kuvaa kinjunga nikaenda kuuza. Elimu yangu inasema nivae suti, niwe smarter. Hebu niulize swali. Akija mtu amevaa suti anauza kahawa, upende usipende utakunywa. Kwa sababu yeye mwenyewe ni kivutio tosha. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Umevaa ndara ya blue, umevaa ndara ya kijani. Wanaosema huyu mchawi, kwenye kashata anaweka uchawi huyu. Yaani ukiacha kuwa msafi wanasema wewe mchawi. Believe me or not, simama kwa miguu yako miwili pale mara ulipo. Nataka tuombe pamoja. Asante Yesu. Asante Yesu. Kumbuka, kumbuka, kama hujaombea kibali chako, Bwana Yesu asifiwe. Hujaombea kibali chako, kumbuka kukiombea. Hujaombea baraka zako, kumbuka kuziombea. Amen. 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 Watu wengi leo hawaombei vibali, hawaombei vibali vyao, hawaombei nyota zao. Nakukumbusha sana, kumbuka kuombea nyota yako, kumbuka kuombea kibali chako. Unapoombea kibali chako na nyota yako, maana yake unaruhusu baraka zako. Amen. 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 Zingatia sana kuombea kibali na nyota yako. Haleluya. Inua mikono yako juu pale mara ulipo. Inua mikono yako juu pale ulipo. Sema kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume. Ninasimama kinyume na kila roho za uharibifu, za uharibifu, za uharibifu, za uharibifu, za uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mapepo, kila majini, kila mashetani, kila vibwengo walionifunika, wamefunika uso, wamefunika uso, wamefunika taswira. Leo kwa jina la Yesu nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba pale mara ulipo. Hebu tuma moto kila upande. Hebu tuma moto kila upande. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuma moto, tuma moto. Tuma moto. Hebu achilia moto pande zote. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sambaza moto. Hebu sambaza moto. Hebu sambaza moto.
Jehova Shama, Jehova Nisi, Bwana majeshi, Jehova Rafa, kwa damu ya Yesu na kwa moto Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, natuma moto leo kwa jina la Yesu, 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 natuma moto leo kwa jina la Yesu. Hivyo vibandiko vyao moto, hivyo vibandiko vyao moto, vibandiko vya uchawi na uganga inateketeza leo, vibandiko vya uchawi na urozi inateketeza leo katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Inatangaza moto cha moto kwa jina la Yesu, inatangaza moto pande zote, inatangaza moto pande zote katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Ita moto kwa jina la Yesu, ita moto kwa jina la Yesu, ita moto kwa jina la Yesu. Kila kibandiko kilichowekwa juu ya maisha yako, hebu teketeza. Kila kibandiko kwa ajili ya ndoa yako, hebu teketeza. Kila kibandiko, vibandiko vya uchawi kwa ajili ya maisha yako, hebu teketeza. Inawasha moto wa Bwana mabwana, inawasha moto pande zote, inawasha moto pande Zote wa mamlaka ya Yesu Kristo Nazareti, inawasha moto leo kwa jina la Yesu, inawasha moto Baba, inawasha moto Baba wa mamlaka ya Yesu, inawasha moto leo katika jina la Yesu, inawasha moto, inawasha moto. Hivyo vibandiko vyote inateketeza, vibandiko vyote inaangamiza. Haya sambaza moto, haya sambaza moto, haya sambaza moto, haya sambaza moto wa mamlaka ya Yesu, haya sambaza moto katika jina la Yesu Kristo Bwana, inatangaza moto pande zote, inatangaza moto pande zote, inatangaza moto pande zote, iwe mashariki moto, iwe magharibi moto, iwe kaskazini moto, iwe kusini moto. Haya moto Bwana upite, haya moto Bwana upite, haya moto Bwana upite, haya moto Bwana upite. Kila vibandiko vya mapepo, kila vibandiko vya uchawi, kila vibandiko vya majini vilivyowekwa juu ya taswira zetu, wamefunika taswira zetu, wamefunika afya zetu, hivyo vibandiko vyote haya lipua, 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 haya lipua vibandiko vya uchawi, haya lipua, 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 haya vibandiko vyao, haya lipua kwa moto, haya lipua kwa moto, vile vibandiko vya warozi, haya lipua kwa moto, vibandiko vya waganga, haya lipua kwa moto, vibandiko vyote katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Yesu Kristo Nazareti, Bwana mabwana, Kristo Nazareti, mfalme wa falme, wa damu ya Yesu na kwa moto Baba, wa damu ya Yesu na kwa moto Baba, vibandiko vya urozi inateketeza, vibandiko vya uchawi inateketeza. Kwa jina la Yesu. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, linavipiga leo, linavipiga leo, linavipiga leo, linavipiga leo, hivyo vibandiko vyao linavipiga leo, hizo kofia zao linazipiga leo, haya mavazi yao linateketeza, linateketeza, linateketeza kwa mamlaka ya Yesu, linateketeza kwa uwezo wa Baba, linateketeza kwa utiisho wa moto, linateketeza. Haya sambaza moto, haya sambaza moto katika jina la Yesu. Haya sambaza moto, haya sambaza moto, ita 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 moto kwa jina la Yesu, ita moto kwa jina la Yesu. Mashariki moto, magharibi moto, kaskazini moto, linateketeza. Haya teketea, haya teketea, haya teketea, haya teketea, hivyo vifuniko vyao linateketeza.
Sema kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kofia za kichawi, kila kofia za kichawi nilizofunikwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza, kwenye ulimwengu wa roho wa giza nilivyofunikwa kofia za kichawi kupitia ndoto,
Kupitia ndoto, kupitia ndoto, vifuniko vyote linavipasua, linavipasua, linavipasua vifuniko vya waganga wa kienyeji walionifunika taswira yangu usiku wa manane, usiku wa manane, kila kifuniko linapasua, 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 linapasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, ita moto, ita moto, ita moto. Aya, ita moto, ita moto, ita moto. Vifuniko vyote vya taswira yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuna waliowekewa taswira za kipepo wenye taswira zao, na ndio maana ndani ya ndoa hawapendwi na waume zao. Kuna waliovikwa taswira za kichawi wenye maisha yao, wenye taswira zao, na ndio maana wamekuwa ni watu wakataliwa, na ndio maana wamekuwa ni watu wa kuachwa, wa kuzalishwa na kuachwa, wa kuzalishwa na kukimbia. Kuna waliofunikwa taswira zao na mavazi ya kichawi na kinyesi wenye taswira zao, na ndio maana wamekuwa ni watu wa kutengwa na familia, wamekuwa ni watu wa kukataliwa na familia, wamekuwa ni watu wa kukimbiwa na familia, wamekuwa ni watu wa kutengwa na ukoo. Haya, pasua leo kwa jina la Yesu Kristo. Haya, pasua leo vifuniko vyao. Haya, pasua leo vifuniko vyao. Haya, pasua leo vifuniko vyao. Hivyo vifuniko, haya, teketeza kwa moto. Haya, teketeza.
Sikiliza, kifuniko chochote kikifunikwa kwenye taswira yako, kama alivyosema Baba, hauwezi ukaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukiwa umefunikwa taswira, Hauna utofauti na kipofu asiyeona. Na ndio maana Biblia inasema kipofu hawezi akamuongoza, kwa maana wote walitumbukia wapi? Sasa ukiwa umefunikwa, tafsiri yake hauonekani wewe. Hata ukae chumbani kwako masaa mawili unajitazama kwenye kioo, lakini bado hautaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wengi wamefunikwa taswira zao. Wengi wamefunikwa taswira zao. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kifuniko juu ya taswira yangu ninateketeza, ninateketeza kila kifuniko cha wachawi juu ya taswira yangu, juu ya taswira yangu ninateketeza. Sikiliza, chukua tendo la imani kuipaka taswira yako kwa damu ya Yesu. Narudia tena, kama ndoa yako ilikuwa na migogoro, kama mahusiano yako yalikuwa na migogoro, kama ndoa yako ilikuwa na matege, chukua tendo la imani, chukua tendo la imani. Narudia tena, chukua tendo la imani kutakasa taswira yako kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiosha sura yangu, ninaiosha sura yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiosha sura yangu, ninaiosha sura yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifuniko cha kinyesi kilichofunika taswira yangu ninasafisha, ninasafisha taswira yangu kwa damu ya Yesu. Sikiliza, hata kwa habari ya kinywa, kama baba alivyosema, wewe unatoka nyumbani unakwenda kuuza mboga, ukijiangalia unaona una kinywa kinachoeleweka, lakini mteja akitazama, akikuangalia, unapoongea kinywa chako kinatoa harufu kama chemba ya choo. Ni kweli. Yamkini unapiga mswaki, ni kweli. Yamkini unakula mlo kamili, ni kweli. Lakini the way unavyoongea, unapomwambia mteja mboga, ile sauti inayotoka, harufu inayotoka, mteja anaziba pua, anaweza kaziba hata mdomo, maana zinatoka bakteria. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa damu ya Yesu, kinywa changu na kitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kinywa changu na kitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kinywa changu, kinywa changu na kitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natakasa kinywa changu, natakasa kinywa changu, natakasa kinywa changu kwa damu ya Yesu. Kila harufu ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga iliyoachiliwa juu ya kinywa changu, ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza, kinywa na taswira vinamata sana katika maisha ya mtu, na ndio maana unaweza kaenda kufanya interview, interviewer anayekufanyia interview, unachokiongea anaona kama unamtukana, kumbe shida ni kinywa. The way ulivyovaa, unavyoonekana, unavyosimama katika kufanya interview, anayekusikiliza anaona ni kama limti limesimama, hakuoni wewe. Kwa nini? Taswira yako haina kibali. Na ndio maana nikasema chukua tendo la imani kuiombea taswira yako kwa kuitakasa kwa damu ya Yesu. Chukua tendo la imani kutakasa kinywa chako kwa damu ya Yesu. Na maombi tunayokuongoza leo yawe siku zote kwenye maisha yako. Hata wanaume unapoona wanakukimbia kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, unapompigia simu anaanza kukusikiliza, yani sauti tu unayoiongea anakuona, mbona kama mtu ambaye ana lukwale amechanganyikiwa, hana akili. Kwa nini? Kwa sababu ya sauti ya kinywa chako haina nguvu, haina mamlaka, haina ushawishi.
Lakini ikiwa na ushawishi juu ya mume wako, atakusikiliza na kukutii. Kama alivyosema baba, hakuna mwanaume anayependa kumpiga mke wake. Hakuna mwanaume anayependa kumwacha mke wake. Ila hamjazijua kodi za kuweza kuishi na waume zenu ndani ya nyumba. Kinywa, muonekano wako ndio unaokufanya uweze kumvutia mwanaume. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu baba.
Haleluya. Sasa kila mtu apige hatua, tusogee mbele. Watangulie watoto, alafu watu wazima watakuwa kwa nyuma. Nilimwacha pastor kuongoze maombi marefu kwa sababu kujifungua mwenyewe ni bora sana kuliko kuwekewa mikono. Watangulizwe watoto, alafu watu wazima tusimame kwenye mstari wa nyuma. Watu wote tutaombewa, wote. Amen. Ukijijua tu uko hapo, tangulia mbele. Namna hiyo. Twende kwa mwendo haraka kidogo. Muda umekwenda, tutachelewa kwenda nyumbani. Haleluya. Jivuta usogee mbele, mistari hiyo isogee hivyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ninasubiri watu wanakimbia katikati, nasubiri wasogee mbele. Yaani nasubiri tusogee. Tusijae huko nyuma, tusogee. Amina, amina. Na ukijiona wewe unaombewa kuna hali ya tofauti, pe mtoto mtu mwingine mtoto, usije ukatutupia mtoto ukatuumizia. Amen. Ukijiona tu kama kuna tofauti, mkabidhi mwingine mtoto, usije ukachukua ukatupa chini. Haleluya. Itakuwa utatupa wakati mgumu, ibada itabadilika. Badala sasa ya ibada ya kufungua watu, tutaanza kurudisha mtoto. Ishu nyingine tena hiyo. Funika macho yako na watoto wazuri, funikeni macho yenu. Funikeni macho, tulie tuli, niombe kwa ajili yenu wote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila mtoto aliyeletwa hapa mbele siku ya leo, ninasimama kinyume na kila roho zilizoiba watoto, zimeiba akili za watoto, zimeiba fahamu za watoto, zimeiba fahamu za watoto. Baba, ninaanza na watoto walioko hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanabebwaga usiku wanapelekwa kwenye madhabahu za kichawi, kuna wengine wanabebwaga usiku wanapelekwa kwenye madhabahu za giza. Inaweka moto, inaweka moto, inaweka moto, kwa maana Roho Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema, waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubarika. Inawasha moto, inawasha moto, kwa maana imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Inaachilia moto hapana, inaachilia moto hapana, inaachilia moto hapana, inaachilia moto hapana. Inaongea na pepo wachafu, inaongea na majini, inaongea na mashetani, inaongea na vipengo na vinyamkela vilivyoshikilia akili za watoto, vilivyokamata mioyo ya watoto. Inawasha moto, ikitimia tatu, moto utembea pambele, moto utembea pambele. Yeyote aliyefungwa, yeyote aliyefungwa na mizimu ya familia, na mizimu ya ukoo, mizimu ya bibi na babu, mizimu ya bibi na babu, kwa jina la Yesu naweka moto, kwa jina la Yesu naweka moto, kwa jina la Yesu ninaweka moto kwa watoto wote walioko hapa. Ninapiga kila kazi ya uharibifu. Chao, chao, narudisha fahamu, narudisha akili. Chao, chao, ninarudisha akili, ninarudisha fahamu, akili inayotumiwa vibaya. Chao, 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 akili inayotumiwa vibaya, ufahamu uliokamatwa, akili iliyokamatwa. Chao, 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 rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Inasema na watoto waliokamatwa kichawi, akili zinatumikishwa kichawi, fahamu zinatumikishwa kichawi, katika jina la Yesu. Chao, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Chao, kwa jina la Yesu. Akili zinazotumiwa, akili zinazotumiwa, akili zinazotumiwa kwa ajili ya shughuli za kichawi, kwa ajili ya shughuli za kichawi, kwa ajili ya shughuli za kichawi, kwa ajili ya shughuli za kichawi.
Kwa damu ya Yesu. Chao! Leta! Narudisha akili, narudisha akili, narudisha akili. Fahamu zako, akili zako, fahamu zako, akili zako. Chao! Sasa mfungue huyu mtoto, mfungue huyu mtoto. Chao! Chao! Rudisha akili, rudisha ufahamu, rudisha ufahamu, rudisha ufahamu, rudisha ufahamu, rudisha ufahamu, rudisha ufahamu. Mnambebaga usiku, mnapeleka kumtumikisha. Chao! Chao! Kwa jina la Yesu. Shatokosakapa, pili masakata tapa, shandararabasakatapa, pili mandarabasakata. Chao! Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vile wamekubebesha kwenye mgongo, vile wamekubebesha kwenye mgongo, ninaongea na vile walivyokubebesha ambavyo unatembea navyo, unasikiaga zile sauti wakati wa usiku. Ninaongea na zile sauti, ninaongea na zile sauti, ninaongea na wale wanaokuitaga, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto. Ikitimia tatu, malaika wa Bwana wakoleze moto ndani yako, wakoleze moto ndani yako, wakoleze moto ndani yako, wakoleze moto ndani yako. Moja kwa jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord. Ninaongea na vile ambavyo vimeachwa kule nje ya kanisa, ninaviagiza virudi ndani, kwa sababu kitoka nje vinakufuata. Ninaagiza virudi hapa ndani leo ili niviteketeze. Ninajua umeviacha nje ya mlango. Ninaongea na vile vilivyobaki nje ya mlango ambavyo vinakutoaga nje wakati wa usiku. Ninasema na vile vyote kwa jina la Yesu Kristo, na viapisha kwa jina la Yesu. Naweka moto. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Ninaweka nguvu ya moto, ninakoleza moto, ninakoleza moto, ninakoleza moto. Utavumilia hapa ndani, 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 utavumilia hapa ndani. Nguvu ya moto mara saba, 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 nguvu ya moto. Power touch. Pastor, mweke mkono kwa jina la Yesu. Shandararabasakata. Touch. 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 Power kachia. Power kachia. Touch. Karabrasakata. Power kachia. Funguka kwa jina la Yesu. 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 Fungua fahamu na akili. Funguka kwa jina la Yesu. Karabrasakata. Funguka kwa jina la Yesu. Ninawamaliza leo wote hawa ambao wanakuzuia usiendelee mbele. Hawataki ufaulu katika mitihani yako wala masomo yako. Hawataki uitwe msomi. Wanataka ubaki na uzalie nyumbani iwe aibu. Leo ninatengua hiyo aibu. Aibu iliyoandaliwa kwa familia, aibu iliyoandaliwa ndani ya familia. Leo ninaifuta aibu. Leo ninaifuta aibu. Holy Ghost power touch. Naifuta hiyo roho. Wanasubiri mabaya, lakini mabaya yatakupata wewe. Wala tauni haitakaribia hema yako. Ule ubaya uliotokea, ule ubaya wa asili, ule ubaya wa asili, ule ubaya wa asili uliotoka ndani ya ukoo. Wewe sio kama wale. Wewe ni mnaziri wa Bwana, uliandaliwa kwa kusudi la Mungu. Wewe sio kama wale. Natuma moto. Funguka wewe huru kwa jina la Yesu. Na wewe mtu mzima uliye hapa, funika tu macho yako, nataka kuomba juu ya watu wote. Tulisema leo tunahakikisha hakuna atakayebaki na pepo. Amen. Funika tu macho yako. My Father, my Lord, my King, my Savior, Jesus Christ. Yoyote aliyoko hapa mbele Baba, yoyote aliyoko hapa, yoyote aliyoko hapa, aliyeshikiliwa na nguvu za giza, aliyeshikiliwa na nguvu za kipepo, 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 enye roho za kuchanganyikiwa, enye roho za kuchanganyikiwa, mmewekwa ndani ya binti wa Ibrahimu, hayateketea. Power touch, power touch, power touch, power touch, power kachia, power kachia, power kachia, power kachia, power kachia, karabrasakata.
Yamakasakatapashapa. Shandararararabasatapa. Ekotosoprokotolebasata. Power. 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 Wewe umemtesa huyu dada, imetosha. Imetosha kumtesa, imetosha kumtesa, imetosha kumuonea, imetosha kumuonea. Nyota yake umeiba, nyota yake umeiba, nyota yake umeiba, bado roho katari umemwekea. Imetosha, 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 imetosha. Ninaweka moto. Power touch. Power touch. Power touch. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite mara saba, ipite mara saba, ipite mara saba, ipite mara saba, ipite mara saba. Achia. Yes, Lord Jesus. Kacha. Pelekeni mbele kule. Mzee wa kanisa nenda kamfungue huyo, nenda naye kamfungue. Mzee wa kanisa kamfungue huyo. Rabrakata pasekete. Rikatos katandesh. Ribakata labahandesh. Rabakata seprenanda. Mariko sopranande sekedia rabahata.